Kiukweli Rich alikosea kusema kwamba wasanii wa Singeli ni washamba. Umeelewa? Mimi hiyo nakataa kwa sababu mimi nafahamu kuna wasanii wengi sana wa Singeli wako vizuri na wengine wako vizuri kimentality hata kushinda yeye. Wewe ukigombana na msanii mmoja au ukigombana na Badloso au umeshindwana na Badloso, huwezi kusema mameneja wote ni washamba. Umeelewa? Haiwezekani. Kwa hiyo kauli haipo sawa. Nafikiri anatakiwa kutumia time yake vizuri, kukaa chini kutafakari, ikiwezekana aombe watu msamaha, kwa sababu pia yeye yuko kwenye media, hii ni industry. Watu wengine, amini mimi ninachokwambia, watu hawajaongea kwa sababu watu wanaogopa kuonekana kwamba huyu naye, huyu naye, unanielewa. Lakini waliomind asilimia 80 ya watu wa industry ya kwenye Singeli, sio wasanii, mpaka viongozi wamemind jambo hilo, ila wazungumzi, umeelewa. Kwa mfano pia ameongea kwamba karibia wasanii wote wa generation hii ya sasa hivi wametokea kwenye kipindi cha Planet Bongo, ambao ni uongo. Mfano mimi hapa ni mmoja kati ya waasisi ambao wamesimama au wameshiriki katika kutoa wasanii wanaofanya vizuri kwenye generation hii. Hatujawahi kufika Planet Bongo. Sijui umeelewa? Hatujawahi. Mimi nadhani nyewe mnafahamu wasanii wangapi wamepita kwangu na ni wasanii wakubwa sasa hivi. Hatujawahi kuingia Planet Bongo. Umeelewa? Lakini kingine akasema mfano Elisha sijui nani. Sasa unaweza ukaona kabisa huyo mtu anaongea kitu ambacho hata yeye mwenyewe akifahamu. Kwa sababu Elisha ameiti mwaka gani, nyewe wenyewe mashahidi. Elisha ameiti muda ambacho kipindi ambacho hata Elisha anaiti labda Rich Msafi bado fundi saa kijijini. Sio unaelewa? Bado fundi saa, sio unaelewa? Yeye anakuja sasa hivi Elisha amerudi tena mara ya pili, yeye ndo anamuona anaiti. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani huyo mtu hata mwenyewe muziki afanye nini? Haufuatilii. Kwa hiyo tunapozungumza vitu kuna wakati lazima tuende deep, tujue hichi kitu tunachokizungumza uhalisia wake upoje. Kwa sababu unaweza ukawa unakisimamia kitu ambacho kumbe unatoa boko afu watu wanakuangalia. Elisha sio msanii mdogo uje kusema generation katoka sasa hivi na kina Pateni. Elisha ameiti muda, watu tumeruka hapa kwa DJ, twende kwa DJ kitambo. Umeelewa? Kipindi hata yeye sio ndio yuko fundi saa huko wapi? Au mpaka tuongee tena aje kuonekana Badloso tena kashaanza matatizo yake. Sio unajua? Kumbe wao wenyewe wanaongea vitu ambavyo ni nonsense. Kwa hiyo mimi nadhani kwenye hilo Rich alikosea, atumie muda wake. Wasanii wa Singeli sio washamba kama yeye anavyodhani. Kwanza kuna wasanii ambao wako vizuri kushinda yeye, kuna wasanii ambao wana maendeleo kushinda yeye, kuna wasanii ambao wana akili kushinda yeye, kuna wasanii ambao wanaijua industry kushinda yeye, au wa Singeli. Sio unanielewa? Kwa hiyo asiwadhihaki hivyo, kwa sababu hata tukiangalia kuna watu ambao yani naweza kusema dani sijui hata niongee vipi. Kuna watu ambao wana heshima kubwa kuliko yeye. Kwa hiyo mimi mwenyewe binafsi namheshimu kwenye career yake, anafanya vizuri. Ni generation ya watangazaji wazuri wanaonyanyuka, lakini atumie vizuri nafasi yake. Ya hilo mimi ndo namsia, atumie vizuri nafasi yake. Planet Bongo ni kipindi kikubwa. Mimi mwenyewe kipindi na rap nishawahi kwenda Planet Bongo kwenye kumi za maangamizi. Nishawahi kwenda Planet Bongo kama msanii. Ni kipindi kikubwa na kiheshimu, lakini yeye alichokiongea akiendani na uhalisia ulivyo kwamba wasanii wote wa generation hii sasa hivi wametokea Planet Bongo ni uongo. Walienda baada ya kuiti, yani baada ya kutoka. Kwa sababu wameenda kina Elisha baada, wameenda kina Pateni baada, wameenda kina Sergeant sijui nani baada. Hao watu wametoka huko zamani. Mimi mwenyewe nimewakuta. Muona madogo Form 7, Lash Talent, Dogo Pattern, Dogo Sergeant, Dogo Jagwa, Dogo nani sijui wameanza kuimba tangu wadogo. Mimi mwenyewe nimeingia kwenye industry ya Singeli nimewakuta. Yaani sasa hivi nawachukua watoto na wasupport, lakini naangalia history zao nyuma, walikuwa wanaimba wakiwa wadogo kabisa. Sasa huwezi kusema wametoka sasa hivi. Kwa hiyo wakiwepo wenyewe waasisi, wakina Msagasumu, wakina Sholo, wakina nani, wakina Manifongo, wakina nani, wanakusikiliza wanakuona una akili. Sawa, alitakiwa kusema hivyo. Alitakiwa kusema wasanii wa Singeli asilimia kubwa wanachelewa sana kwenye interview. Umeelewa? Hiyo ni changamoto, wairekebishe. Ambapo tunapozungumzia changamoto kwenye mziki zipo, sio kwa wasanii wa Singeli tu. Japokuwa wasanii wa Singeli labda kwenye engo hiyo ndio imekuwa kwao kama nini? Kama tatizo. Tunaposema wasanii wa Singeli, ndio maana kuna International Gang. Umeona International Gang? Tunawatengeneza wasanii kuwa shape, kuondokana na matatizo kama hayo. Sio tu kuchelewa kwenye interview. Kuna wengine unaweza ukawaita wakaja na pensi, wengine wakaja na ndala na nini, unaelewa. Lakini hizo ni changamoto zetu ambazo sisi kama viongozi au kama manager ndo tunazisimamia kuwa shape, kuhakikisha kwamba tunakwenda kule. Lakini pia kuwa na hizo changamoto sio sababu ya kuwatoa fahamu, kuwasema kwamba ni washamba, wakati kama wewe ni mtu wa media Na ni mtu ambaye tuseme kama ndo kiongozi, ulitakiwa uwe mmoja kati ya watu ambao wanawaelimisha labda. Umeelewa? Leo Rich Msafi angeandika kwamba bwana nawaelimisha hivi hivi wasanii jamani msifanye hivi, ingekuwa hivi. Kila mtu angempongeza. Lakini ile imekuwa kama ni kashfa ambao kwani hamna wasanii wa Bongo Flava wanachelewa kwenye interview? Hakuna. Leo tunasema wasanii wa Bongo Flava wa shamba. Mimi nimekaa kwenye Bongo Flava kabla kuingia kwenye Singeli, labda watu kama wafahamu. Tunafahamu matatizo hayo yapo na sio watu wote pia wanaochelewa, hata wa Singeli sio wote wanaochelewa kwenye interview. Kuna watu wako on time ukiwaambia wamefika. Kwa mfano mimi sijawahi kuchelewa interview yoyote. Ukiniambia msanii wangu atafika on time, atafanya kipindi nafanya kazi na Manifongo, nafanya kazi na Wamoto na nani, sijawahi kumchelewesha msanii kwenye interview. Kwa hiyo ukisema ni washamba, maana yake unatujumlisha kina Badiloso washamba, Kandolo mshamba, sijui nani Samia Olavo mshamba, Manifongo mshamba, muona bwana Sholo Mwamba mshamba, sijui nani. Sasa hiyo watu kama kina Sholo, Sholo ana tuzo 5 unaenda kumwambia mshamba. Sholo ambaye yani amefanya vitu ambavyo hata wewe yani kipindi yeye anafanya wewe unasoma bado fundi saa. Anakuwaje mshamba? Msaga sumu wa sisi wanakuwaje washamba? Kwa hiyo turekebishe kauli wakati mwingine. Sasa huu ndo mwaka wa kazi, mwaka wangu wa kazi. Kwa hiyo mwaka huu tegemeeni makubwa. Kwanza mwezi wa pili nitafanya sasa uzinduzi rasmi wa record label, kuwatambulisha wasanii na kazi zao pamoja na kolabo zao watakazokuwa wamezifanya, na hiyo tutaifanya hapa hapa, nadhani tutawataarifu zaidi kwa sababu kesho tunaenda kuzindua brand yenyewe, lakini next time ndo tutazindua sasa hiyo lebo yenyewe. Kwa hiyo mtapata kuwafahamu wasanii kama nitakuwa nimesign sasa 6 7, mtawaona kama kutakuwa collab na nane na nane, kutakuwa collab za nje Nigeria, Ulaya, Kenya, Uganda, wapi mtaziona na vitu vingine. Lakini huu ndo mwaka wangu wa kazi, ndo mwaka ambao natamani kutengeneza historia yangu ya kile ambacho nipo nacho kwenye kichwa changu. Yeah.